Msumbiji imepokea msaada mwingine wa dozi 60,000 za chanjo kupambana na ugonjwa wa COVID-19 kutoka jeshi la China kwa ajili ya kuwapa wanajeshi wa nchi hiyo. Hii ni mara ya pili kwa China kutoa msaada wa chanjo ya COVID-19 kwa Msumbiji. Mwezi Februari, China ilitoa dozi 200,000 za chanjo ya Sinopharm ili kuwapa watumishi wake wa afya na watu wenye magonjwa sugu. Na mwezi Machi, taifa hilo la kusini mwa Afrika lilipokea dozi 384,000 za dawa ya AstraZeneca kupitia mpango wa COVAX na 100,000 ya Covishield kutoka India. Msaada mwingine wa dozi 2,800,000 ulitarajiwa kuwasili nchini humo mwezi Mei, lakini umechelewa kufika. Kundi moja la machifu wa kijadi wa Namibia linasema limekubali malipo ya fidia yaliyopendekezwa na Ujerumani pamoja na Bonn kukiri kwamba mauaji ya maelfu na maelfu ya raia wao wakati wa enzi ya ukoloni yalikuwa mauaji ya kimbari. Ujerumani wiki iliyopita iliahidi kutoa dola bilioni 1 milioni 300 katika kipindi cha miaka 30 kwa ajili ya miradi ya kusaidia miji na vijiji vya vizazi vya watu waliotokana na waliouliwa kati ya mwaka 1904 hadi 1908 wakati Ujerumani ilikuwa inaitawala koloni hilo la kusini magharibi mwa Afrika. Ujerumani iliwaomba waathiriwa mauaji hayo msamaha katika taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya nchi za nje Heiko Maas. Machifu wengine wa kijadi wamekataa pendekezo hilo wakisema wanataka malipo ya karibu dola bilioni 590 yatakayolipwa katika kipindi cha miaka 40 pamoja na malipo ya pensheni kwa jamii zilizoathirika. Ukame na ukosefu wa mvua umewasababisha karibu watu milioni 2.700 wa Somalia kutumbukia katika mzozo mwingine wa uhaba mkubwa wa chakula, kulingana na mashirika ya huduma dharura ya Umoja wa Mataifa. Idara ya huduma za dharura ya Umoja wa Mataifa OCHA ilieleza jana Alhamisi kwamba mvua za mapema za guu za majira ya machipuko zilinyesha mapema mno katika sehemu kadhaa za nchi hiyo na kwa sehemu kubwa zilikuwa ni kidogo kuliko kiwango cha kawaida cha wastani. Kutokana na hayo, upandaji mazao uliathirika sana, na serikali ya Mogadishu kwa ushauri wa Umoja wa Mataifa ilitangaza kipindi cha ukame hapo tarehe 25 Aprili. Mashirika ya huduma dharura kwa hivi sasa yanajaribu kusaidia maeneo yenye mahitaji makubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na kupeleka maji na chakula. Na Denmark imeimarisha tena sheria zake kali za kupambana na uhamiaji kwa kupitisha jana sheria mpya inayoiruhusu nchi hiyo kufungua kambi za wanaotafuta hifadhi katika nchi nje ya Ulaya. Wanaoomba hifadhi watalazimika hivi sasa kuwasilisha maombi yao binafsi kwenye mpaka wa Denmark na hapo tena kusafirishwa hadi katika kambi za wanaotafuta hifadhi katika nchi zisizo za Ulaya